Umepata jibu? Umepata hilo jibu? Nikikutamkia isipotendeka, usinilaumu. Nataka unielewe, I am the servant of God. Nimetumwa kwako na niko hapa niongee. Nikiongea ninaachilia hiyo nguvu yake ije kwako, na ili ije kwako lazima aruhusu itransform maisha yako. Asiporuhusu, I can allow the power of God to come upon your life and it can do nothing. Inaweza ikakataa kubadilisha maisha yako. Kwa sababu gani? Haoni kuna kitu kinachochochea mbingu ibadilishe maisha yako. We ni msherati, we ni mzinzi, ubarikiwe ndio iweje? Mzinzi siku zote anapoendelea kupata pesa, anapata pesa, aendelee kufanya uzinzi. So Mungu anakataa kubariki mzinzi. Mungu anakataa kubariki mwasherati. Mungu anakataa kubariki mwenye umbea. So ili ninapoachilia hii nguvu, nisikilize, ninajua nguvu ya Mungu iko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Lakini ndio hii ujumbe ufanye kazi kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho lazima ufanye. Lazima uishi maisha ya kuchochea mbingu iachilie baraka kwenye maisha yako. Haiwezekani unaishi aina fulani ya maisha ya kuchochea mbingu ilani maisha yako, alafu eti mimi ni mtumishi wa Mungu, eti nimekuja kwako nilazimishe mbingu iliyosema laana ije kwako ubarikiwe. My friend, haiwezi ikaenda namna hiyo. Sasa huu ujumbe unamuhimiza kila mtu asimame.